MC wa maji hapa. Good morning, good evening, good afternoon. Kulingana na masaa yenye uko nao. Yesterday kulitokea a incident, inaitangwa aje? Rare incidents ambayo ilitokea pale jana that presidential escort ama presidential motorcade jana ilipita na jamaa mmoja na ambaye anasemekana si Mkenya. Of course I saw the video but I cannot post hapa juu ya violation na nini, you know what happens when especially ukipost vitu zinaonyeshana damu na all that thing. But huyu jamaa si mzungu, si Mkenya, ni mzungu. And unfortunately that is a rare case. It's normally being a rare case, but of course sometimes it can happen. That's an accident like in any other. And nikafikiria jana, what will happen? Hata tuseme ni Mkenya basi, sorry to say so. What could have happened if this issue ingekuwa pale na itokee? What do you think? Serikali inafaa ingilie kati izike huyo mtu? Serikali inafaa kulipa huyo mtu? What do you know about your knowledge? Do you think kwanza kulingana na hii serikali iko kwanza unaweza waongelesha kitu, unaweza waambia kitu? Kuna vijana by the way afterwards walifuata hizo motorcades wakaenda kutoa vurugu pale, umegonga watu. They try the best. I hope hata president mwenyewe alifikiwa na hiyo information. Maybe kama labda ile gari alikuwa amebebwa si hiyo ilimgonga. Sometimes hata wengine wanasikianga tumegonga mtu, wengine hawajui because hizo gari zinakuwa na speed. And I think it's all over the world. Presidential motorcades hizo zinakuanga hata zimewekewa terms and conditions. Ziko na sheria zake. Yeah, ziko na sheria zake na most of them, si kila mahali but most of them like, lazima zipite na speed ingine mbaya sana. I don't know the reason why. But if you know, maybe you can type it there down. But presidential motorcade everywhere zinaendaga speed ingine huwezi understand. I don't know why, lakini mara mingi na nchi zote zinakuanga hivyo. Everywhere, not even in Kenya, everywhere zinaendanga hivyo. Now, what will happen? What do you think? Huyu jamaa anafaa alipwe? Especially kwanza ni mtu wa si wa nchi ya Kenya ama nini? But in this case, wacha nichukue kama ni mtu wa Kenya. Me for me, what I believe and what I know is that hapo hakuna hata kesi mno tunaweza ongelelea ama mnaweza ongelelea na government, because hata kama ni kwenda kwa sheria na koti, because even goons ama mtu mwenye anataka ama ni mtu kama sniper ama mtu yote anaweza jifanya maybe alete mambo pale katikati ya accident, yeah. Ni rare sana, but most of the time huwa mnakuwa alerted, unakuwa alerted especially every time umeona presidential escort. Wacha kuvuka barabara, wacha kujaribu kucross hata kama ni nini ama ni nini. Na ukiziona zinakuja kwa umbali, you know very well hapa ile speed zitapita nayo, unaweza kosa hata juu zinakuja zimejaa barabara, si zinakuja zimekaa in one line. Hii iko lane hii, hii iko lane hii, hii iko lane hii, so zote zimejaa kwa barabara, so hakuna chance unaweza vuka. You know how they normally goes, zinajaa barabara yote. Unajua zingekuwa zinapitia kaleni kamoja, unaweza zihepa na uvuke the other side, but hizi zinajaaga barabara, hii iko hii lane, hii iko hii lane, hata kama ni highway, so, hata kama iko na lane tano sita, wanajaa the whole highway. So of course chances ya wewe kujaribu kupenyuka ni moja, ni kidogo sana. Number two, stay away, weka distance. Sometimes incidents can happen. Unaweza jaribu kuwa umesimama kando ya barabara, gari kukujia hapo. That's how it can really happen. But in this case I know hapo hakuna vile mnaweza ongelelea sana na serikali kwa sababu labda tu seme serikali igharamike kidogo isimamie burial na nini na nini. But when it comes to hizi mambo zingine, wao pia wao wanaweza jidefend waseme wewe ndio ulikuwa unajaribu kuleta mambo yako. According to me, what I think, wewe ndio ulikuwa unajaribu kuvuka barabara na all those, although those are the rare cases. Kusikia presidential ati hizo escort zimegonga watu, they normally happens, but in the rare case, because everybody anajuanga hizo ni gari zinaenda high speed na haufai kuvuka barabara wakati unasikia kwanza wameweka air siren ama whatever. Yeah, of course lazima kuna ile inapitanga ya kwanza ya polisi na kelele, unakuwa alerted that hapa kuna mtu anavuka. Yeah, so of course.
Hiyo kesi inaweza kuwa inapotelea. So ni wewe ujichunge, ni wewe ujichunge sasa, because hapo si pale kwa hizi private, hizi si gari ya mtu private. Ingekuwa na mtu mwingine sasa angeshikwa na asumbuliwe na ateteshwe na nini, lakini sasa ikifika kwa serikali na mikono ya serikali, hiyo ni mambo yao. What they can maybe do ni kusaidia hiyo familia izike mtu wao, na hiyo story inaishia hapo. If they can compensate, that is to government to government, ama maybe for example kama huyo ni mtu wa nchi ya nje, it can be either government to government, lakini hakuna ile, usidhani kuna ile communication mingi sana. Uligongwa na gari za nani presidential, ukivuka kwanza wanaangalia kitu ya kwanza hapo kuna pedestrian crossing. Hiyo ni kitu ya kwanza. Unajua before hata pesa ilipwe, wataangalia vitu mingi sana hapo kwa barabara. Hiyo ni area ya kuvukia barabara, hiyo ni kitu number one. Kama hakuna, kwanza tunang'oa. Number two, wanaangalia vitu mingi sana, kama ni mahali ya kuvukia barabara, kama maybe mahali uligongewa wapi, vitu mingi wataconsider sana, wataconsider sana. Ile labda tuseme tu huruma tu ya government ikuja ifanye 1 2 3. Ile si gari ya mtu personal ati unaenda hapo mteteshe, hata kama amekugonga kando ya barabara, it can be helped. But also we encourage that the government can do something to compensate the family and the loss of, hata kama si mtu wa Kenya, bado ako na familia yao na inamhitaji. Na ndio by the way tunaambiagwa tuombe, by the way, because imagine tu umeenda tu shughuli zako, kifo inakupata on the way. That's what normally happen. Vifo mingi sana hazikupatagi ukiwa kwa nyumba, hazikupati ukiwa kwa ati umezigoja ama umelala. Vifo mingi sana zinakupata ukiwa on your own business, on your daily businesses, on your own shughuli zenye hata huwezi fikiria kifo inaweza tokea hapa in a minute. Yeah. Let's pray for the family and for the loss. Sorry for the loss. Tuna hope hatujaharibu jina sana, lakini of course hizo ni accident tu kama zile zingine, ni vile tu it's in a minor case, ni ngumu sana ifanyike, lakini kwangu nikijua hapo hakuna communication mingi sana. Before walipwe wataangalia vitu mingi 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 sana, na vijana ambao walikuwa wanaenda kufuata gari wazipige ni vizuri, ama kufuata kujua haki hizo. President escort hakuna vile mnaweza ongea nao sana, mnaweza leta vurugu na hata utakuta umegongwa vibaya sana hapo. You cannot have a conversation with them much. You cannot have a conversation with them much. Utagongwa na usiagwe na uachwe hapo. So it's up to you to take care na kujiangalia sana when it comes to hizo barabara ama hizo gari zikipita. So thank you for watching me. This see you in the next video.